Bwana wako.
Babake Brenda, nitumanishie hiyo pesa, niko kwa.
Haya, TikTok. Na mimi niko na huzuni sana na nasikitika sana kwa sababu Wakenya wenyewe, kwa nini hii Riyadh Saudi Arabia hampendani? Eh? Unaonanga hiyo video yenye nimeweka, huyo dem ni Mkenya. Na imagine you can't believe anateswa na Wakenya. Unaona? Huyo dem kuna msichana amenifuata leo, akanambia Bazumi nataka unisaidie. Unaona? Nikaona maybe ni mambo ya kukemboi. Akanitumanisha paka rekodi za hao watu. Hao watu wanasema kwamba huyo dem ini inamaanisha ni dalala. Unaona? Alihost huyo dem. Lakini hapo kitu kikubwa chenye kinatakikana ni do. Unaona? Hao madalala wanatishia familia yake huko Kenya, familia yake ikang'ang'ana, wakatumiwa 8,000 Kenya money. 80,000 Kenya money. Kidogo na kidogo wakasema hawataki, hawezi mwachilia mpaka watumane 130,000. Unaelewa eh? Sasa naomba TikTok tafadhalini, niko na rekodi zao hawa mama wanaongea. Huyo msichana ametandikwa, amefura mwili mzima. Unaona? Tusaidianeni jamaa. Hmm? Kama mtasambaza hii video msambaze, maybe watamuona wamwachilie. Unaona? Kwa nini sisi tumekuja kuwa Arabuni kuja kutafuta? Mbona tunatesana wenyewe kwa wenyewe? Hmm? Mtu wewe unafanya last month kulikuwa na video ya Kenya wamepiga huyo. Sawa, huyo amewadhulumu. Lakini Mkenya mwenzako mbona unataka kumpeleka mbinguni wakati yeye mwenyewe hajataka? Why? Huh? This is easy poa. Mimi juzi hapa nimekuja naongelea kuhusu madalala. Nimewatetea sana kuhusu hiyo story ile msichana ameanikwa na mbwa aliuzwa na dalala wake. Sasa huyu naye mnaulizana nini na yeye? Ingekuwa ameuzwa na Mganda ningesema maybe si kabila moja. Wakenya kwa Wakenya surely. Huyo mwanamke amekuja kutafuta mtoto wake, ako na watoto kama wewe, ako na familia kama wewe, ako na responsibility kama wewe. Eh? Unamdhalilisha, unamfanya hana amani kwa nini? Hii video zake niko nazo. Wenye wanataka video, mtu yoyote atafute mtu yoyote mwenye mkubwa yoyote mwenye jamaa atatusaidia. Juu huyu dem venye namuona yuweza hata wakamnyonga because they talking, wanaongeshana vibaya. Hmm? Wanasema mpaka watamuua, wanaongea vibaya sana. Mpaka mtu ameenda wameng'ang'ana, familia yenyewe kwa ni maskini. Visaving vyake vyote, bwanake kang'ang'ana, akatumana mpaka pesa. Bado wanasema hatuwezi muachilia. That is not good. Hiyo si poa walai. Please somebody help this girl. Mimi ingekuwa niko na location yao, mimi ningeenda at least nikamuokoa. But location hawataki, all they need is money. Eh? Na huyu msichana akikufa, mnataka serikali ichukue mkono gani kwa hawa wasee? Kwa sababu hawa wasee si huwezi jificha kwa mkono wa serikali, huwezi. Mimi hapa nilipo, mimi nimeshangaa, nimehuzunika na nimesikia tu vibaya. Kama madalala mnakuanga hivi wengine, acha ni tabia. Wasichana akitoka kwa macontract nyinyi ndio mnafaa muwaongoze. Amekufanyia kitu, deal with her in a good way. Wacheni kuthreat wazazi, familia. Kenya yenyewe maisha ni yao wenye mnajua. Unaona? Hiyo haitasaidia kitu chochote. Sasa huyo msichana akufe Saudi, nyumbani ako na familia, nyinyi mtakuwa mmelipwa na nani hizo pesa zenyu? Mnamtandika daily. Surely. Surely. Hiyo si poa. Si poa kabisa.